Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma bado, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bado tuko ndani ya jiji hili la Arusha, walilahi alhamdu, na hapa nikiwa na shekhe wangu wa mkoa, walilahi alhamdu, tukiwa tumemtembelea katika jiji lake hili katika mkoa wake huu wa Arusha. Yote haya Babu Salaam Online TV kufika katika jiji la Arusha ni kwa sababu ya kupata manufaa na elimu ambayo itakayotolewa na shekhe wangu wa mkoa. Tutamwomba kwanza ajitambulishe majina yake na atueleze nini la kutuambia na kuambia watazamaji wa Babu Salaam Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi naitwa Shaban Juma Abdallah, shekhe wa mkoa wa Arusha, toka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Nashukuru kwamba mmekuja na kwamba nizungumze chochote katika dini. Mimi kilichonijia haraka haraka ambacho ningependa nizungumze nanyi ni tabia nzuri, husnul khuluq. Tabia nzuri ndiyo silaha aliyoitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwaita watu kwenye dini. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa tajiri na maarufu alikuwa yatima, lakini alipopewa utume, kitu cha kwanza na silaha aliyopambwa nayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa na tabia nzuri. Na tabia nzuri ni neno fupi, lakini chini yake kuna mengi mema. Uzito wa tabia nzuri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kunu duatan bi akhlaqikum, kuweni nyinyi ni wenye kuwaita watu kwa tabia zenu. Na sehemu kubwa ya mambo yatakayowaingiza watu peponi ni kumcha Mungu na tabia nzuri. Na hilo ni pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna akthara ma yudkhilu an-nasa al-janna taqwa Allahi wa husnul khuluq. Hakika sehemu kubwa itakayowaingiza watu peponi ni kumcha Mungu na tabia nzuri. Na tabia nzuri kama nilivyosema ni neno fupi, lakini lililo na mema mengi. Tabia nzuri ni kujua wewe kwamba ni mdogo, kwa mheshimu aliye juu yako katika rika. Tabia nzuri ni wewe mkubwa kuwahurumia wadogo. Tabia nzuri wewe una ilmu kuitawanya kwa wenzako. Wewe ni tajiri kuwa karimu kwa watu. Hiyo ndiyo tabia nzuri. Na Waislamu wanatakiwa wahakikishe kila mmoja wetu ameubeba ujumbe huu, kwa sababu sisi mashehe tunafika kwa watu, kwa jamii, lakini hatufiki mbali kama wanavyofika wenzetu maamuma wetu Waislamu wa kawaida. Mimi kwa mfano ndio nimefika hapa, nyinyi mmekuja, nazungumza nanyi, kiwepo msikitini natoa darsa, pakiwepo na minasaba ya kheri nazungumza, naishilia humo. Lakini Waislamu wanaweza kufika mwahala wanamofanya kazi. Waislamu wanafika majumbani mwao, na humo majumbani pia hawaishilii kwenye nyumba, wanafika mpaka vyumbani mwao. Humo mote ni mwahala mwa dawa. Muislamu anatakiwa amtangaze Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia nzuri. Kumtangaza Mtume kwa maneno kama hivi ni watu wachache, wadhalika fadlullahi yutihi man yasha.
Kama vile maustadhi, kama vile mashekhe zetu, ndio wanapata fursa ya kuweza kuwaita watu kwa maneno. Lakini Waislamu wanatakiwa wawaite watu kwa tabia zao. Kunu duatan bi akhlaqikum. Linalotakikana kwa kila Muislamu ni ahakikishe katika maisha yake asiondoke katika huu ulimwengu ila awe amefanya jambo kwa maslaha ya wenzake. Ilmu yako iwanufaishe watu, afya yako iwanufaishe watu, utajiri wako uwanufaishe watu. Hivi ndivyo inavyotaka dini yetu hii. Na dini hii itapambika kwa vitu viwili kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha dinun artadhihi linafsihi, hadha dinun artadhihi linafsi walan yuslihahu illa as-sakha'u wa husnul khuluq. Hii dini mimi mtume wenu nimeiridhia, ni dini nzuri safi, na hakuna litakaloweza kuitengeneza dini hii illa sakhau wa husnul khuluq, ila ukarimu na tabia nzuri. Fazayinuhu bihima, basi ipambeni dini yenu kwa mawili haya. Haya ni maelekezo ya kibusara ya ustaarabu mazuri yaliyomo ndani ya dini yetu tuliyoelekezwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa ujumla anavyotutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa habari ambayo imethibiti, alisema khislatani laysa fawqahuma min albirri shay'un, kuna mambo mawili hakuna katika wema zaidi ya mambo mawili hayo, al-imanu billah wan-naf'u liibadillah, kumwamini Mwenyezi Mungu na kuwanufaisha waja wa Mungu. Mwenyezi Mungu akikuruzuku kuwanufaisha watu, Mwenyezi Mungu akikunufaisha kumpwekesha Mungu, amekupa kheri kubwa. Kila kheri utakayoifanya ni kheri, ina thawabu kiasi chake, lakini haiwezi kushinda kumwamini Mungu na kuwanufaisha watu. Khaslatani laysa fawqahuma min albirri shay'un, mambo mawili, kuna mambo mawili hakuna zaidi ya mambo mawili hayo katika wema, al-imanu billah wan-naf'u liibadillah, kumwamini Mwenyezi Mungu na kuwanufaisha waja wa Mwenyezi Mungu. Na kinyume chake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema wa khislatani laysa fawqahuma min ash-sharri shay'un, kuna na mambo mawili hakuna katika uovu zaidi ya mambo mawili hayo. Mambo mawili hayo, la kwanza ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wadhurru liibadillah, na kuwadhuru waja wa Mwenyezi Mungu. Kuwadhuru kwa siasa yako unayoitangaza, ikifuatwa watu wataingia kwenye matata. Kuwadhuru watu kwa mali ulionayo unavyozitumia hovyo na namna ya kuwasaliti watu, utakuwa umefanya jambo baya sana sana sana. Khislatani laysa fawqahuma min albirri shay, mambo mawili hakuna katika wema zaidi ya mawili hayo, al-imanu billah wan-naf'u liibadillah, kumwamini Mwenyezi Mungu na kuwanufaisha waja wa Mwenyezi Mungu. Wa khislatani laysa fawqahuma min albirri shay'un, min asharri shay'un, na kuna mambo mawili hakuna katika uovu zaidi ya mambo mawili hayo, ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wadhurru liibadillah.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko jijini Arusha hapa, na haya ni maneno mazuri ya kutoka Fadhilatu Sheikh Shaban ibn Juma. Ni mwamba huyu ambaye ndio shekhe wa mkoa wa Arusha, walilahi alhamdu. Umenufaika mtazamaji wa Babu Salaam Online TV na busara ambazo zilizoelezwa katika kitu kikubwa ambacho shekhe amezungumzia ni tabia njema. Je, tabia yako yanalingana ama tabia yako inalingana na mazungumzo aliyozungumza shekhe wangu wa mkoa? Je, Maisha yako na mfumo wako yanalingana na maneno aliyozungumza Shekhe wa mkoa? Si maneno yake, ni maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akihusia vitu kama hivi ambavyo unatakiwa mimi na wewe tujikite kwenye tabia njema. Tabia njema inakufanya daraja yako iongezeke kama tulivyosikia. Alhabibi, tukushukuru sana mzee wangu, Mwenyezi Mungu akupe afia, na nilisikia kwamba unaumwa umwa, lakini kwa maneno yenye ladha kama haya, hakika Mwenyezi Mungu lazima atakupatia shifa, kwa sababu wengi leo wamepata faida ya wema. Watu walikuwa hawajui kutenda wema ni kitu gani, pengine kumpa mtu maji ya kunywa ama kumuonesha njia ya kheri, mtu alikuwa hajui kama ni wema.
Alkalimatu tayyiba sadaqa.
Naona vitu kama hivi shekhe bwana. Sasa kuna watu shekhe, umezungumzia kwanza jambo la tabia njema. Kuna watu wamejikita kwenye ibada swala tano, walilahi alhamdu, wana mafungamano mazuri ya kutoa sadaka, walilahi alhamdu, lakini mazungumzo yao hayafanani na vitendo wanaofanya. Vipi mtu huyu alhabibu unamzungumzia?
Ni kumwombea Mungu, na tutakapopata nafasi ya kukutana naye au akiwa atalazimiana na darasa zinazosomwa misikitini siku za Ijumaa, hapana shaka atauona kwamba njia aliyonayo si sawasawa, aweze kunyooka kwenye njia ya kheri. Tabia mbaya ni kitu hakifai kwa Muislamu kuwa nacho, bali hata mwanadamu wa kawaida haitakikani awe na tabia mbaya. Na tafsiri ya tabia nzuri kila mmoja anadhani anaweza akaifahamu, hata akihitaji ufafanuzi utakuwa ni mdogo tu, kama nilivyodokeza, kuwaheshimu wanawazuoni wetu, maustadhi wetu, kuwaheshimu wakubwa wetu, kuwaheshimu kwa vile vitu walivyonavyo. Watu wengine huwa mathalan kwa shekhe au kwa mkubwa yoyote, huwa anaangalia ule utu alionao shekhe bila kuangalia ule ushekhe. Na Makuraish au makafiri wale wapinzani wa dini wa wakati ule kule Maka walipotea kwa sababu hawakuuona utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wao walikuwa wanahisi kwamba huyu ni Muhammad ibn Abdullah, mpaka Qur'ani inatuambia walivyokuwa wakisema, mali hadha ar-rasul yaakulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq au yamshi fil, kitu kama hicho. Al-aya. Mtume wa vipi huyu anakula chakula anakwenda sokoni kama hivi sisi? Wakapotea kwa kuangalia basharia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaacha kuona risala. Na watu wengi huwa wanaweza kukosa adabu kwa sababu ya kutoviona vile vilivyomo ndani ya watu, wakauona ule utu tu, wanaangamia. Kwa hiyo mathalan mtu kwenye upande wa viongozi wake, kwetu sisi Waislamu tumeambiwa kiongozi wenu mumtii, na mtie amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad na viongozi wenu, waheshimu wakubwa, waheshimuni wanazuoni wenu. Yani ni dini ya ustaarabu. Sasa ukikosa heshima, ukitokuwa na adabu, maana yake unamuona mathalan area commissioner au RPC, unaona ule utu wake, huoni ule RPC wake. Unamuona shekhe, huangalii ule ushekhe, unaangalia ule utu wake. Na walio na tabia hiyo wote wamepotea kwa sababu ya kuangalia albasharia pasi na kuangalia khasais walizonazo waja wa Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwangaza, tuone khasais za watu zilizomo ndani yake, tupate kunufaika, tuweze kuitengeneza dini yetu na kuipamba, na hususan tusiache jambo la ukarimu. Hadha dinun artadhihi linafsi walan yuslihahu illa as-sakha'u wa husnul khuluqi.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, haya ni mambo mazuri kweli kweli yanayotoka katika kinywa cha ndugu yangu Fadhilatu Sheikh wangu Sheikh Shabani bin Juma, ni shekhe wa mkoa wa Arusha. Walilahi alhamdu, kwa kweli tumenufaika na ziara hii ya Babu Salaam Online TV kuja katika mkoa huu wa Arusha. Haya ndio mambo ambayo Babu Salaam inaosakata. Naamini ndugu yangu mtazamaji, katika kitu ambacho unataka kuondoka nacho leo, ikiwa Babu Salaam iko katika mkoa wa Arusha, ni kuwa na tabia nzuri, ni kuwa na tabia njema, ni kufungamana na watu wema. Maneno yamezungumzwa, mambo makubwa, mambo mazuri. Mzee wangu, Mungu akulipe khairi, Mungu akubarikie na Mwenyezi Mungu akuongezee umri na akupe afya. Kwa kweli leo Babu Salamu imestafidi kutoka kwako. Neno la mwisho tuweze kumalizia kipindi chetu, shekhe wangu, wapenzi watazamaji watahitaji kusikia lipi la kusisitiza waondoke nalo leo.
La kusisitiza, kwa sababu hapa sehemu kubwa tumezungumzia tabia nzuri. Hatuna zaidi ya hicho, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuwe wanyenyekevu, tupendane, tupeane hidaya. Vyote hivyo ni vitu viko chini ya neno tabia nzuri. Tahadu, tahabu, watasafahu yadhhabil ghillu ankum.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo nitakapokuwa nimefikia tamati baada ya kuwa nimepata mambo mazuri kutoka kwa ndugu yangu shekhe wangu wa mkoa Sheikh Shabani bin Juma. Kwa kweli mambo ni mazuri, mambo ni yanatakiana kuigwa, na haya yasiishie tu kwetu sisi, tuendeleze mpaka kwenye familia zetu. Mambo yatapendeza zaidi na mambo yatanaurika fi dunia wal akhirah. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.